Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Huwaligani mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mzima wa afya na muda kama na uko kando kando wa redio yako kwa ajili ya kuendelea kusikiliza uchambuzi wa habari zetu. Karibu kusikiliza uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu toka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, tasaidiwa mitamboni na Jean Ikala Jaden, na kualika uweze kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Nasema karibu. Msikilizaji, kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu kwa kina, unakuwa unapata fursa ya kuweza kupata habari muhimu ambazo za leo zasomwa naye Bibu Kurtantine Aldama. Huwa ligani Bibu Kur?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena.
Asante. Sijui umeandalia nini wasikilizaji kwenye habari muhimu?
Ndiyo, katika habari muhimu tutaanzia katika mji wa Baraka ambako safari daraja lililojengwa naye Mheshimiwa Dr. Profesa Néhémie Mwilanya Pamwemezi linaripotiwa kuwa katika hali mbaya kwa sasa, ambako wakahaji wa eneo hilo wataja huenda madhara kutokea hasa wakati huu wa masika. Na katika habari ya kitaifa, kinara wa chama cha kisiasa cha upinzani ACD Martin Fayulu Madidi ameahidi kuwa mstari wa mbele kwa kupinga marekebisho ya katiba ya nchi yanayotaka kufanywa naye rais wa nchi hii Felix Antoine Tshisekedi. Na katika nchi jirani ya hapo Burundi, Bujumbura, zaidi ya watu 130 ndio ambao wameripotiwa kukumbwa na visa vya unyanyasaji wa kijinsia mkoani Makamba katika nchi ya Burundi kwa mwaka huu wa 2024.
Ni kushukuru sana mwenzangu Bi Bukuru Tantine Aldama kwa kuweza kutuletea habari muhimu. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari msikilizaji, tukianzia na hapa katika mji wa Baraka na taarifa zinazosema kuwa ni vyema raia wa Fizi Baraka kuwekwa wazi kuhusu pesa mrejesho kutoka kwenye uongozi wa jimbo kwa maendeleo ya tarafa na miji ya mkoa huu wa Kivu Kusini, kwani hadi sasa bado raia wapo njia panda kwa kutokufahamu pesa hiyo tayari viongozi wa Fizi Baraka kuipokea au la. Ameyasema hayo leader wa kijamii Orfea Mone Akamengele. Ni katikati mwa wiki iliyopita ndipo viongozi wa muji na tarafa wa mkoa huu walikabidhiwa pesa ya mrejesho. Kupitia swala hilo, mwananchi tena leader wa Fizi Orfea Mone Akamengele amesema ni haki ya raia kufahamu ukweli kuhusu pesa hiyo, kwani Fizi Baraka hakuna miradi yoyote tayari kuanzishwa kupitia pesa hiyo kama alivyoeleza.
Tulipata sisi wote kwenye mitandao, gavana aliporudi kutoka Ulaya aliitisha wakuu viongozi wa matarafa, wakuu viongozi wa miji na kuwapa ile sehemu ambayo waliahidiwa tangia tariki 8 ya mwezi wa kenda mwaka huu tunao. Na kweli kwenye mitandao tuliona zile picha wa administrateur wa materitoire wakienda kuchukua pesa, lakini tunachokuwa nacho cha mshangao ni kwamba hatukuona sura ya wakuu viongozi wetu. Administrateur wa tarafa la Fizi hatukumuona, maire de la ville wa Baraka hatukumuona kabisa. Hatujui ni nini kinaendelea. Je, wao hawakuitwa ili waende chukua ile pesa $30,000 ya première tranche ou walizipokea hata kwenye akaunti zao? Ni ile na swali ambalo tunajiuliza, kwa kuwa tayari mradi ulichaguliwa inapita siku nyingi sana, lakini mpaka saa hizi maaktivite hazijaanza, na wakati kule tumeshajua ya kwamba eti wamepewa pesa. Hapo ndio panakuwa maswali mingi. Je, wakuu viongozi wa province ya Sud Kivu walituma zile pesa wala bado hawajazituma? Na kama hawajazituma inaweza kuwa ni sababu gani? Je, ni kwa sababu wakuu viongozi wetu hawakujielekeza kule kabisa? Tunaona kama panakuwa ukimya. Ndio maana tungeomba Tuwekwe wazi, sisi raia tuwekwe wazi. Ni wakati wa mvua huu, tunahitaji zile pesa zifanye kazi hapa tarafani Fizi, zifanye kazi katika jiji la Baraka, kwa kuwa ni pesa ambazo zimeshaondolewa. Ndiyo maana tunaomba kabisa wakuu viongozi wa mahali na wakuu viongozi wa jimbo watusaidie kutuweka wazi, isiwe kama vile tunapewa tu kitu ambacho ukitoa mkono auoni ile kitu. Kumbe tunawasihi sana watuweke wazi na ile projet yenye ilikuwa prévu mu secteur ya Nganja tarafani Fizi na ile yenye ilikuwa prévu hapa katika jiji la Baraka ambao waliita projet unique ianze kuwa exécuté, ili na sisi tuone kweli kama gouvernement provincial iko na tumika kazi yake, lakini bila vile tutasema kwamba hakuna chochote kinachoendelea.
Daima katika muji wa Baraka, daraja ililojengwa na Mheshimiwa Dr. Profesa Néhémie Mwilanya Pamwemezi inaripotiwa kuwa katika hali mbaya kwa sasa, ambako wakaji wa eneo hilo wataja huenda madhara kutokea hasa wakati wa masika. Katika mazungumzo na raia wa kata la Mwemezi Jumanne ya tarehe 18 Novemba 2024, wametaja kuwa ni vyema uongozi wa muji wa Baraka kufikiri kwa mara ya pili swala hilo, kwani ndio zawadi kubwa walionayo toka kwake Dr. Profesa Néhémie Mwilanya na ambayo ina umuhimu mkubwa ndani ya kata la Mwemezi kama walivyozungumza nasi.
Kuhusu kilalo kilichojengwa na Mheshimiwa Néhémie, tunaona kiko kwenye hatari. Sasa kama kiko kwenye hatari, tunahitaji serikali ya jiji la Baraka ifanye ima iji tutengenezee hapa, tusipate ajali na mvua, watoto sijui na maaksidenti za moto zinaweza kusababisha maafa mengi. Raporo ya ishimu yenye kwa hapa mara kwa mara hapa tunapata maajali, hususan usiku, watoto wetu wakitoka shuleni, unajua kutembea kwa watoto, wanafika hapa wanasukumana, wengi wanaumia. Bamontare akikia na lewa kufika hapa wanaanguka. Hii kilalo kitaharibisha watu na kitaumiza watu, mwishowe kitakuja kuanguka. Sasa ni faida ya watu wote kutoka ngambo ya yulu kwenda ngambo ya chini, wa kutoka ngambo ya chini kwenda ngambo ya juu.
Tuko naiona mweta mubaya itaua batu juu kuko dariste aishawe kuanguka hapo na yeye na mizigo na bamontare hivyo hivyo, hata bakumigulu baishaanguka hapo. Mimi naweza nikapendekeza hiyo kilalo ijengewe kwa muda wote ule, ijengewe na isikamate muda kwa kujengewa, juu ndo barabara yenye iko nasaidia watu mkupanda na kushuka paraporo wa kwenda msantre kuzunguruka vile watu wako na shuka hapa wanaenda.
Kwa sasa ni mbaya sana juu wakati mvula ikinyeshe na hii mtoni ikiala, kuko uwezekano ya hii kilalo kuanguka na watu wanahangaika nafasi ya kupita. Kwa hiyo ombi langu kama vile mkaaji wa Mwemezi, ombi langu ni kwa serikali, ni kusema kwamba serikali kamate jukumu ya kuangalia namna gani inaweza ikatengenezesha kilalo juu isianguke, ili watu wasihangaike nafasi ya kuvuka. Juu mvula zinakaribia, na wakati mvula zinakaribia, na ni hapo athari inaweza tokezea kwa kilalo kwenda pia na watu kuhangaika nafasi ya kuvuka, sisi kama vile wakaaji wa Mwemezi.
Kupitia hii kilalo ambapo ilijengwa na Néhémie Mwilanya, ni Néhémie aliijenga, lakini Néhémie tena hata kuya ili aikarabati ili watu wakuwa wanapita. Kwa hiyo tungehitaji serikali yenye iko kwa sasa itujengee kilalo hichi. Tulipokuwa fasi moja, meya wa jiji alikuwa akitoa hotuba kwa raia, akasema hiki kilalo kiko kumacho yao, lakini mpaka sasa hawakijengi, na hiyo inakuwa kero sana kwa raia wa Baraka. Kwa hiyo wangefanya ima ili wapate kujenga hii kilalo.
Msikilizaji, tujielekeze huko Bulenga. Shirika la raia ndani ya usultani wa Buzi tarafani Kalehe linaomba kwa vyombo vya usalama kuendesha uchunguzi wa kina ili kubaini watu wa nia mbaya walioshambulia kituo cha afya cha Bulenga. Kwa mujibu wa habari tunazo ni kwamba watu wa nia mbaya wametembelea kituo hicho mida ya usiku. Kisadik Jish ni mkuu kiongozi wa muundo huo, amehakikisha pia habari hii na kusema kuwa mzozo wa udongo uliopo kwa sasa ndio chanzo cha vitendo hivyo kama alivyoeleza.
Kituo cha afya ndani ya zone de sante ya Minova huko Preskile ya Buzi Bulenga kimeweza kuvamia usiku wa leo, siku ya kwanza kucha leo siku ya pili tarehe 19 za mwezi huu wa 11, imeweza kuvamiwa na watu wasiojulikana ambao wameweza kuvuta miandiko yote ilikuwa ku centre de sante, ku pancarte mbalimbali, na wakiandika ujumbe kuwa imekuwa nyumba ya kupanga. Na kumbushe kuwa kituo hicho cha afya ya Bulenga kimeweza kuvamiwa mara tena Kwa siku ambazo zimepita na kundi la vijana ambao walikuwa wakijiita wenyeji udongo na wameweza kufika hata kwenye ngazi za sheria huko tribunal ya Grande Instance ya Kavumu, na huko wakaweza fungwa siku chache na kurudia tena. Kwa hiyo tunalomba kwa kuu viongozi wa serikali zaidi justice yetu kufanya chini yulu, ili uvamizi huo ambao unafanyika kwa ukisindikizwa na mamenasi kwa wapersonele ya sante huko Bulenga uweze kukomeshwa na mwangaza uweze kutoka, sababu centre de sante tulipowasiliana nayo imekwisha kuonesha certificat ama titre de propriete ya udongo huo, na watumishi wake wamoja wanalipa na serikali na wengine wanakuwa mu procedure ya mekanisation ili serikali iweze kuwalipa. Kwa hiyo tunaomba raia wote wa Bulenga na kando kando waweze kuunga mkono kituo yetu ya afya na waweze kudenonse watu wabaya hao ambao wameweza kujitokeza. Tukumbushe kuwa siku ya kwanza tarehe 18 tena kituo ya huko aire de sante ya Bulenga, kundi la vijana wasiojulikana waliweza kuiba mara tena tio huko Bulenga, na tio hizo ziliweza patikana ndani ya shamba la migomba huko Bulenga. Ndio maana twaita watu wote kwa uangalifu na kudenonse watenda maovu, na wajue kuwa serikali iko pale na justice itafanya kazi yake.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Asante sana mwenzangu Safari Alemas Lemetinoir kwa fursa hiyo ya habari za michezo kwa siku ya leo. Mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu, leo katika habari za michezo tuanze na hapa katika mji wa Baraka ambako mwenyekiti wa soka ndani ya mji wa Baraka au Cercle de Football de Baraka Bwana Sokolo Echa Jacques Boer ameviomba vilabu vyote ambavyo vitahusika kucheza michuano ya ligi ya nyumbani siku ya Jumamosi ya tariki 23 Novemba mwaka huu na siku ya Jumapili ya tariki 24 Novemba mwaka 2024 waweze kuja kucheza mechi zao kwenye uwanja wa Lumumba bila shaka yoyote. Huyo ametamka hayo kisha habari nyingi kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba meya wa jiji la Baraka amesimamisha michuano ya ligi ya nyumbani hapa katika mji wa Baraka.
Niwaambie kwamba meya wa jiji ni mtu ambaye anajua administration vizuri, anaimaîtriser, na sidhani kwamba ni yeye ndo atakuwa ameandika ile barua, kwa maana hiyo barua ni barua ambayo niliwahi kupokea tena kupitia ndugu yetu wa Sport Loisir ambaye ni anasimamia Sport Loisir hapa kwetu kuvile ya Baraka. Niliweza kupokea kweli barua hizo mbili, barua zinafanana, ndio maana zina mashaka, ndio maana naita maclub zikuye zicheze kabumbu siku ya posho kama ilivyoandaliwa na Jumapili. Kwa sababu gani naita vilabu? Naita vilabu kwa sababu meya wa jiji kama vile mtu ambaye anatakiwa kuendeleza soka la Baraka ama kusapoti soka la Baraka hawezi akasimamisha kitu ambacho kiko officiel. Ile ni championnat officiel ambayo iko organisé na FECOFA, na FECOFA ni association yenye iko na kila kitu chake na inatembea kadiri gisi nchi inasema. Sasa kwa hiyo yeye mwenyewe mtu ambaye anasimamia administration ambaye anapaswa kutuaccompagner hawezi kuzuia mechi kuchezeka.
Na kwingineko ni kwamba mechi za kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika AFCON mnamo mwaka 2025 huko nchini Morocco hatimaye ziliweza kutimua vumbi na mpaka sasa zingine zinaendelea kutimua vumbi kote barani Afrika, ambako mapema sana majira ya saa 9 timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars iliweza kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika, hivyo ni kisha kuwatandika timu ya taifa ya Guinea bao 1-0. Lakini vile vile Cameroon waliweza kuwatandika Zimbabwe mabao 2-1, huko Kenya wakatoka sare ya tasa yani 0-0 dhidi ya Namibia. Egypt bao 1-1 dhidi ya Botswana. Mauritania wakaweza kuwatandika Cape Verde bao 1-0. Kwa sasa mechi ambazo kwenye kipindi cha pili ni kwamba Afrika ya Kusini wanaongoza kwa bao 3-0 dhidi ya Sudan Kusini, huko Ivory Coast wanawatandika Chad mabao 2-0. Sierra Leone wako sare ya kutokufungana dhidi ya Zambia. Congo Brazzaville vile vile wako sare dhidi ya Uganda. Mali wanawatandika Eswatini mabao 4-0.
Timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa Kinshasa kwenye uwanja wa Martyr wanatandikwa bao 1-0 dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia. Lakini vile vile ni timu ya taifa ya Guinea Bissau ambao wanatandikwa bao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Mozambique. Mwenzangu Safari Limas Limetinoir, ni shangwe na vigeregere katika nchi ya Tanzania ambako leo kabisa vijana hao wamejikatia tiketi ya kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika.
Ya, itakuwa ni furaha sana kwa kuwa tangu kuanza kwa michuano hii ndio mara yao ya 4 kuweza kushiriki, na hiyo ni shangwe kubwa, na vile vile hata kwa DRC kwa kuwa ni majirani zetu na wanashiriki, inakuwa ni furaha kubwa, japokuwa tuliweza kuwatandika katika mechi ambazo zote mbili tulizozicheza.
Naam, ndio hivyo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, tukikumbusha ya kwamba kwa mara ya kwanza timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika ilikuwa mwaka 1980, mechi ambazo zilikuwa zikipigwa katika nchi ya Nigeria. Lakini kwa mara ya pili ilikuwa ni mwaka 2019 ambako mechi za AFCON zilikuwa katika nchi ya Misri, na mara ya tatu ilikuwa ni mwaka 2023 ambako michuano hii ya AFCON ilikuwa ikipigwa katika nchi ya Ivory Coast. Na hivi sasa ndio kwa mara ya nne timu ya taifa ya Tanzania wanafuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika ambayo itapigwa katika mwaka 2025 katika nchi ya Morocco.
Asante Sudi, ni kushukuru, ni furaha kubwa kwa Watanzania wote. Msikilizaji, endapo unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari toka kwenye idhaa ya Kiswahili ya Radio Kivu kwenye masafa 93.0 FM. Usisahau kwamba uchambuzi wa habari utaupata kwenye mtandao wetu wa YouTube ukiandika Radio Kivu Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Msikilizaji, tujielekeze huko Moba katika mkoa wa Tanganyika ambako kuweka mbali mambo yasiyo ya msingi, kuishi pamoja na kupiganisha uchumi katika eneo la Moba ni moja ya lengo la kikao kilichoendeshwa kwa muda wa siku 3 tarafani Moba jimboni Tanganyika, huku tabaka mbalimbali za watu wakishiriki kwenye kikao hicho. Ili kujua mengi kuhusu taarifa hizo, moja kwa moja tunajiunga na Isidore kwa Shulwe kwa mengi zaidi.
Ndani mwa tarafa ya Moba mkoani Tanganyika, kikao juu ya uongozi wa mshikamano kukusanya watendaji 55 wenye ushawishi tarafani kimefanyika kati ya Novemba 14 na 17 mwaka 2024 ndani mwa chumba cha michezo cha Kaodhe mjini Kirungu. Kikao kimeandaliwa na Wizara ya Ndani, Usalama, Ugawanyikaji na Mambo ya Kiasili. Kini cha mazungumzo kimekuwa kuingia kinaganaga swali la kuzusha na tatizo linalohusisha uadilifu wa kimwili, kuishi pamoja, fursa ya uchumi wa kijamii kati mwa raia wa tarafa. Swali hilo imepata moja kwa moja vyanzo vyao katika vita ambavyo vya hivi karibuni kuua raia wa Tanganyika, udhaifu wa kazi ya serikali kwenye eneo la taifa, ila pia katika shirika la umma na ya nchi ya asili kwa madhara ya nyota kwa juhudi ya kuimarisha uaminifu. Michel Nuredini Kasa, koordinato wa shirika mpango kwa ajili ya uongozi mshikamano.
Cette retraite pour moi est un exemple.
Kikao hiki kwangu mimi ni mfano wa kujihusisha, na sisi tutapima kujikaza kufahamisha kwenye eneo ya Kinshasa kama miongoni mwa tarafa 145 ile ya Moba wakati inaalikwa inajua kujipanga. Hakuna mtu anayejua madai. Sasa kazi kila mmoja anatamani kutumikia amani. Ni mfano mzuri kwa kuwa kwa ziada makundi yote yapo hapa, yamejisikia, yamejielewa na yapo yanatazama mwenendo wa pamoja. Ni kweli lengo la kikao uongozi mshikamano, na kwa hiyo naweza tu kueleza riziki yangu kwa yale yanayotusika na pongezi yangu pia.
Ma satisfaction pour ce qui me concerne et mon admiration également.
Kulingana na hali jumla, anabaki bado hatari kwa upekee kwa kuendelea udhushi wanamgambo wa kujami wanaodhorotesha usalama na wazo la kuzidisha uwezo wa serikali kwa huduma ya yote makundi ya watu tarafani. Tabu Pesa Leo, msemaji wa shirika la umma la Moba.
Kuna mauaji, ukosefu wa usalama na mambo mingi kadhalika, lakini hapa tunakutana watu aina yote, makushi yote na masikilizano yote yanahusu amani, na tuna uhakikisho wa kusema kwamba amani itakuwa tarafani Moba kulingana na jinsi tunathibitisha sisi wote ambao tunapatikana katika mkutano na huyu wa siku 4.
Kama shida la makundi ya kujihami sio tatizo pekee kuorodheshwa tarafani Moba, linakuwa kwa hiyo kizuizi kikuu kwa matukio ya hali ya hewa ya uaminifu unaofaa kwa mipango ya uchumi na kupanda kwa Moba. Administrator tarafa ya Moba Kamfakengo Victor.
Nous avions décelé nous-mêmes les causes et nous avions donné nous-mêmes
Tumepekua sisi wenyewe shida na tumeweza kuleta wenyewe adhimio. Inarudi kwetu kwa kuweza kukamilisha yale tuliyosema. Tupo katika adhimio ya amani ya kudumu.
solution de la paix durable de Moba.
Mengineyo, administrator tarafa ya Moba amekusudia kusindikiza mwenendo na kuripoti kwa ujumla mazungumzo na anga la kikao mbele ya viongozi wa ngazi ya juu. Kikao kimekamilika na ujumla wa kusudio kuhusiana na matatizo yaliyoorodheshwa, na wiki na miezi ijayo itahusika kwa kufanikisha makusudio hayo.
Nikiripoti toka Moba, Isidore Kashule, Radio Kivu.
Asante Isidore Kashulwe kwa ripoti yako hiyo. Msikilizaji, tujielekeze katika mkoa wa Haut-Lomami. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameendesha ziara ya ukaguzi katika jiji la Kaniama Kasese mkoani Haut-Lomami kwa lengo la kutathmini mpango wa ufugaji na kilimo unaoongozwa na Jemedari Kasongo Kabwiti. Mwenzetu wa huko Lubumbashi Espoir Kilongo Itel amefuatilia taarifa hizo kwa ukaribu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Alipofika katika kituo cha usimamizi na mafundisho cha Felix Tshisekedi ambapo wajenzi vijana wanakaribishwa kwa ajili ya kufundishwa upya kazi za mikono, mkuu wa nchi aliwahimiza kudumu katika njia mpya ya kujifunza upendo wa ujirani na kupenda nchi, hivyo kusema kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haitawasahau kamwe. Chini ya uongozi wa Jenerali Jean-Pierre Kasongo Kabwit, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alitembelea kwa zamu kazi mbalimbali ikiwemo uwanja wa ndege uliokarabatiwa na jeshi la kujenga taifa. Baada ya hapo alikwenda Kasese ambako alitembelea kituo cha hospitali na shule nyingine, kazi za wajenzi na sampuli ya ng'ombe wanaofugwa katika kituo hiki. Kikao kilichopangwa hapo hakikufanyika kutokana na mvua kubwa ilionyesha katika eneo la Kaniama Kasese. Mbali na shughuli zake za ukawaida za uzalishaji wa viwanda vya kilimo, huduma ya kitaifa inafungua tangu mwanzoni mwa mwaka huu 2024 tawi jipya la shughuli zake zinazojihusisha na utengenezaji wa madiwati na samana za ofisi zinazotengenezwa na wajenzi wake kwa ajili ya umma. Katika mwaka huu huduma ya kitaifa tayari imewasilisha zaidi ya madiwati 100,500 kwa shule na vyuo vikuu katika jiji la Kinshasa. Huduma ya kitaifa pia imeanza usafi wa mazingira na ujenzi na ukarabati wa majengo ya umma kama hospitali ya wazazi ya Kintambo huko Kinshasa. Rais Tshisekedi amekuwa kusini mashariki mwa DRC kwa safari ya kikazi tangu Jumamosi Novemba 16. Siku ya Jumapili alizindua kiwanda cha zinki cha kampuni ya uchimbaji madini ya Kipushi, kilomita 30 kutoka mji wa Lubumbashi, mji mkuu wa jimbo la Haut-Katanga. Aliongoza na mkutano katika uwanja wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika katika mji wa Kipushi. Baada ya jukwaa la Kaniama Kasese, Rais Tshisekedi anatarajiwa kuzindua makao makuu mapya ya bunge la mkoa wa Katanga kabla ya kujiunga na mji wa Kalemie mkoani Tanganyika ambako ataongoza kongamano la 11 la magavana. Nikiripoti kutoka Lubumbashi, Espoir Kilongo Itel, Radio Kivu Baraka.
Shabash Espoir Kilongo Itel kutoka huko Lubumbashi kwa ripoti yako. Msikilizaji, kwenye habari za kitaifa ni kwamba kinara wa chama cha kisiasa cha upinzani ACD Martin Fayulu Madidi ameahidi kuwa mstari wa mbele kwa kupinga marekebisho ya katiba ya nchi yanayotaka kufanywa naye rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Mengi zaidi naye Grace Pascal ndani ya studio za Radio Kivu.
Kwa mara nyingine tena, mpinzani nchini DRC Martin Fayulu anapaza sauti yake kukemea mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya nchi. Sheria hii ambayo baadhi ya vifungu ambavyo haviko sawa kulingana na mkuu wa nchi na mwenyekiti wa chama cha UDPS. Katika mawasiliano yake Jumatatu hii mbele ya taifa, rais wa ACD na kiongozi wa muungano wa Lamuka anakashifu azma hii ya Felix Tshisekedi ambayo anaiona kuwa tangazo la vita dhidi ya watu wa Kongo. Kinyume na uwezekano wote, Fayulu anabaki bila uoga na anatabiri kushindwa kwa mradi huu. Mgombea huyo wa zamani wa urais wa jamhuri anawahakikishia wananchi kwamba atakuwa mbele yao kusema hapana kwa kubadilisha sheria ya sasa ya msingi. Hapa namnukuu, Felix Tshisekedi ametangaza vita dhidi ya watu wa Kongo. Kama huko Kisangani, amerejea sasa msimamo wake wa kubadilisha katiba mjini Lubumbashi. Lakini wacha niwaambie kwamba hatafanikiwa hata kidogo, kwa sababu nitasimama pamoja nanyi watu wa Kongo kumzuia njia yake, alisema akiwa ofisini kwake Kinshasa Martin Fayulu Madidi. Aliongeza tena kusema hatafanikiwa katika mpango wake mbaya. Yeye si Mungu, yeye si Alfa na Omega. Ikiwa Felix Tshisekedi anaamini kuwa katiba iliyotangazwa mwaka 2006 na Joseph Kabila iliandikwa nje ya nchi na wageni, Fayulu anakanusha hoja hii akimkumbusha kuwa alikuwa mshindi katika uchaguzi wa urais wa 2018. Kuhusu kifungo cha 217 ambayo tafsiri yake Felix Tshisekedi anaibua wimbi la hisia, kiongozi wa Lamuka anamrejelea mkuu wa nchi kusoma kifungo hiki wakati anakamilisha kifungu Cha 214 badala ya kuegemea kifungo cha 217 ambacho rais wa jamhuri anataja kuwa ni hatari. Martin Fayulu anaamini kuwa nchi hiyo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, matokeo ambayo hakuyaelewa. Je, kuna baadhi ya nchi za Afrika zinaweza kuchukua sehemu fulani za nchi yetu? Tukumbushe kuwa akiwa katika ukumbi wa Grand Katanga, Felix Tshisekedi wakati wa hotuba yake mjini Lubumbashi alionya dhidi ya wapinzani ambao wataegemea katika upotoshaji wa mjadala wa katiba, huku akisema yuko wazi kwa majadiliano kwa sauti thabiti. Mkuu wa nchi alitangaza kwamba hakuna mtu ambaye angemzuia kutimiza azma hii ambayo kwa sasa inasambaratisha tabaka la kisiasa.
Asante Bi Grace Pascal kwa ripoti hiyo. Msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na huko Burundi, zaidi ya watu 130 ndio ambao wameripotiwa kukumbwa na visa vya unyanyasaji wa kijinsia mkoani Makamba katika nchi ya Burundi kwa mwaka huu 2024. Mengi zaidi naye Bukuru Elias Danieli, mwanaripota wetu wa huko Burundi.
Unyanyasaji wa kijinsia umeendelea kuripotiwa mkoani Makamba baada ya mwaka uliopita zaidi ya watu 160 kukumbwa na visa hivyo vya unyanyasaji. Kwa mwaka wa 2024 watu 131 ndio ambao walikumbwa na visa hivyo vya unyanyasaji, iwe ni kazini na hata shuleni kwa upande wa wanafunzi. Mshauri wa mkuu wa wilaya ya Makamba katika kitengo cha sheria na familia, Dieudonné Hakizimana, amefahamisha kuwa wasaidia wale waliokumbwa na vitendo hivyo vya unyanyasaji kwa kuwatafutia msaada, lakini pia akiitaka idara ya afya kutoa ripoti kipindi wanapopata watu ambao wamekumbwa na visa vya unyanyasaji.
Ico dutegekanya kugira ngo aya mabi agabanuke, bwa mbere mu ntwaro dutegekanya amahimiriza kugira ngo tumenyeshe n'ubugwaruka, abakenyezi, abashingantahe bamenye amabi ayo ariyo, tubigishe ingene bashobora kuyirinda.
Kitu tunachokwenda kufanya ni kuwahimiza watu na kuwapa mafunzo waweze kujua aina ya ukiukwaji wa kijinsia na kuwafundisha namna ya kujilinda. Pia tunawaomba idara ya afya ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa wao wanatupatia orodha ya walionyanyaswa.
Aho tuca dusanga n'igisata c'amagara y'abantu kugira ngo kize kiratubera hafi abahohotewe cane cane abakora ivyamfura n'abakenyezi canke abagabo bahohotera abandi, nuko bovavanura n'iyo ngeso yo guhohotera abandi, bamenye ko guhohotera ari icaha gihanwa n'amategeko, bazirikane n'ijambo ry'Imana ko ico udashaka ko bagukorera utogikorera mugenzi wawe.
Lakini pia wanawake ambao wamekuwa wakiwanyanyasa waume zao, tuwaombe waache tabia kama hiyo, wajue kuwa unyanyasaji wa kijinsia ni kosa kisheria, na washike neno la Mungu linalosema kuwa usifanye kitu ambacho hutaki na wewe ufanyiwe. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Msikilizaji, ni kupitia ripoti yake Bukuru Elias Danieli kutoka huko Burundi ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Shukrani kwa nyinyi ambao mlitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Vile vile nipongeze jopo nzima la waandishi wa habari wa Radio Kivu akiwemo mhariri mkuu Nikodem Kashindi Bon Samarite. Nampongeza rubani wangu ambaye ni Jean Ekala Jaden. Aliyekuletea uchambuzi wa habari ni mimi Safari Almas Lemetinoir. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.